Kitu muhimu sana ambacho Rais Samia alipoapa aliliambia taifa, aliapa kulinda amani ya nchi yetu na kulinda uhuru wa nchi yetu. Ameifanya kazi hiyo kwa kiapo chake na kwa mafanikio makubwa. Katika eneo la miradi hii tutaendelea kuieleza kadri tunavyoendelea, lakini niseme nguvu kubwa tutaiweka katika usimamizi wa rasilimali zetu. Tutaweka nguvu kubwa katika kusimamia miradi yetu. Fedha inayotoka kwa ajili ya miradi, fedha iliyopangwa kwa ajili ya miradi kwa miaka 5 ijayo ni nyingi sana. Kwa hiyo lazima isimamiwe vizuri. Tarehe 29 mwezi wa 10, naomba kila mmoja wenu aende kupiga kura. Lakini usalama utaimarisha mijini kwa kuweka vituo vya CCTV mahala mbalimbali. Ipo. Lakini tuna nia pia ya kuboresha uvuvi, kuhakikisha kwamba mbegu zinapatikana za samaki, mabwawa yanaongezwa na vizimba vinaongezwa. Kwamba kila shughuli ya kimaendeleo ikisimamiwa vizuri, hatuwezi kuwa na Mwanza iliyojaa maskini. Uongo kweli? Shughuli za kibiashara, biashara ndogo ndogo, biashara za bodaboda, mama ntilie zitarasimishwa ili ziweze kukopesheka. Kurasimishwa haikopesheki. Lakini vile vile katika kipindi cha miaka 5 ijayo tutahakikisha yanatengenezwa mazingira ya ujenzi wa nyumba za bei nafuu ili wananchi wetu wengi waweze kuwa na nyumba, waweze kujenga nyumba kwa gharama zinazowezekana. Ni watani wetu. Tena hapo umetuonea huruma. Kwa kawaida mtani anaweza akaingia ndani ya kaburi akasema sitoki humu mpaka mnipe ng'ombe watatu. Na kwa mila hamwezi kuzika kumfukia yeye, lazima mumpe hicho sema au mumbembeleze mpaka apunguze. Kwa hiyo nilipojua hiyo siri ya ushindi, na mimi nilipoanza siasa nimegombea halmashauri kuu ya taifa ya CCM kwa mara ya kwanza mwaka 97. Kampeni zangu nilianzia Mwanza kwa watani. Mwanza kanda ya Ziwa ni kielelezo cha maendeleo. Mwanza kanda ya Ziwa ni kiongozi wa maendeleo.
Rafiki zangu na wananchi wote wa mkoa wa Mwanza wanasema, mwenyekiti, sisi tulikuwa tukifanya biashara ya usafirishaji kutoka Mwanza kwenda Geita na sehemu mbalimbali. Gari moja kwa wiki ilikuwa na uwezo wa kufanya tripu moja, kwa sababu ilikuwa na uwezo wa kukaa siku mbili au tatu pale kusubiri kuvuka. Lakini sasa hivi gari hiyo moja inafanya kila siku tripu moja ya kwenda na kurudi. Kwa hiyo wanashukuru sana na wanapongeza, mpaka wakatamani kwamba tunaomba angalau basi tulipe hata nusu bei ya ile tunayolipa kwenye kivuko tuliokuwa tunalipa, kwa sababu sasa mafao yetu yameongezeka, biashara imekuwa kubwa.